Lipa pesa serikalini, wao wenyewe wana information kwamba umelipa. Really I'm so scared. Nimewalipa hao halmashauri ya jiji. Hiyo miezi mzee alikuwa anataka hizo hela milioni 24, yeye ameniandikia nimelipa milioni 3. Yaani mpaka unaogopa kwamba hata hiyo mfumo basi nimelipa, labda hiyo pesa hata haijaingia serikalini. Unajua tukose wote. Tukose wote, lakini tulipe wote.
Kwa hiyo wewe umelipa milioni 20 ngapi?
Nimelipa milioni 24 jiji.
Yeye
Ameniandikia ni milioni 3. Hii barua hapa si hii imesaini.
maana yake milioni 21 haijaingia jiji na we
Na wadai sasa nirudishie hela yangu. Si ndio maana yake? Wewe ulitaka kunipiga, nimekushinda na nirudishie hela. Na wadai sasa, lakini kwa information nilizolipa, nimelipa milioni 24 jiji. Kile kihoteli kidogo pale unakifahamu. Sijui hata ulishapita. Milioni 24 elfu sitini mia saba sitini na nne na senti 85 nimewalipa kwa control number. Toka 2022 Julai mpaka Oktoba Disemba 2023 nimewalipa. Wao wamenitumia, nimewalipa milioni 3,648,656. You are getting scared kwamba mimi napigika usiku na mchana, nafanya kazi, najaribu kusaidia nchi yangu kwa kulipa kodi, hata hizo kodi hawana information nazo kwamba nimelipa. Can you imagine? Can you imagine? You will be, sijui mambo ya ajabu kabisa mimi naona kwamba
Tena kama umelipa kwa control number, maana yake you expect is more safe.
hapo sasa. Hapo wapo imepigishwa mahali.
Kumbe kule kule wapo.
Sasa mimi natuma na mimi barua yangu, mkuu utanisamee, mimi ni mfanyabiashara na mimi mpiga kura tu wa huku chini. Natuma barua yangu kuwadai kwamba wewe mheshimiwa uliniambia unadai milioni 3, nimekulipa milioni 24, nirudishie hela yangu. Tuone kama watarudisha. Kwa hata data walizonazo hawajui. Kwa tuwaombee msamaha tu, tuwasameane kwa sababu umeshachagua hiyo timu. Tunaomba tu online hii online. Tunakuomba utuombee hata kwa mama. Mwambie online hii itatusaidia kweli.
Hii online brother, listen to me. Hii online hata sio ya kumsumbua rais, sio ya kumsumbua makamu wa rais, hii ni ya kwetu hapa hapa tu. Kwa sababu mifumo imeshatengenezwa na serikali ili kuwezesha halmashauri kukusanya nini? Mapato. Na maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa yako clear kwenye ukusanyaji wa mapato. Na mifumo maana yake, yani wenzetu wamesophisticate maisha. Na ndio sisi tunataka twende huko tupunguze hii human interaction ambayo inatuletea ugomvi, chuki, rushwa. Sasa kweli kupeleka demand note, yani kweli mna mafuta ya kupeleka barua? Hivi kweli hao wateja wenu wote wale si ni email moja tu? Yaani gharama ya kutuma email ni kubwa kuliko gharama ya kupeleka watu 7 na gari. Yaani you choose is better to fuel the car, wapate watu posho, waingie mle ndani, waende na driver naye anapewa na posho ya kusafirisha watu kwenda kupeleka barua. Come on.
Tusimame na mguu mbili ili serikali tusaidie kwamba huku nyuma watu wengine wanatuchenga chenga. Sisi tunataka tunyoshe mstari kwenye sekta yetu ya utalii. Tunataka mkoa wetu wa Arusha sekta ya utalii inyooke barabara. Sitaki mtu anayekwepa kodi, sitaki nini. Tukishalipa nyingi tutawaambia serikali punguzeni sasa, tunalipa. Lakini hatuwezi tu tukaenda huyu analipa design hii, huyu design hii. Tunataka pia kwenye hiyo kamati tunataka kujua hao waliolipa. Tunataka tuone hiyo statement ya TRA. Tunataka, maana ni public document. Ikishaenda kule TRA ni public document. Tunaweza kuweka hata kwenye miti na kuongea watu wasome. Tunataka kujua wamelipaje. Wamelipaje ili wote tufuate line hiyo hiyo. Kama mimi Kibo nimelipa kwenye gross, mwenzangu dada amelipa, yeye ametoa ile 1/3, wakakubaliana. Maana yake kwamba huyo mheshimiwa wa serikali amekubali pande mbili, amekubali huyu amelipa zaidi, huyu amelipa kidogo. Kwa nini nisiseme, mimi ni binadamu, kwa nini niseme kwamba amepewa rushwa? Vinginevyo akaenda akamalizia kuchukua hiyo hela. Kama tunatoa 1/3 tutoe wote. Kama ni kwenye gross tutoe wote. It is not a problem Makonda bosi. It is not a problem. Problem yetu sisi ni kuambiwa tu. Mimi sipigishi.
Maana hapa picha ni kwamba we don't have the yani system ambayo inaweza kumwambia mtu wewe Ni kama shule vile kwamba wewe ni primary, haki zako ni hizi. Wewe ni secondary, haki zako ni hizi. Wewe ni chuo, haki zako ni yaani sasa hivi kama vile kuna uwezekano kuna watu wako primary lakini wanalipia ada badala ya kusoma bure. Sasa mkurugenzi, mimi nafikiri lasi tuna watu wazuri wa kwetu wa upande wa finance. Sisi tukubaliane, hiyo timu ikutane. Ndugu zangu ni watu wa tour operator, nitafutieni kila changamoto, muhakikishe inakuwemo kwenye timu, tutafute majibu pamoja. My presence here sio kuwavuruga. We are here to facilitate the business. We need more tour operator. We need more hoteli. We need the safety of the city. We need to market our city and our country at large.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.